Kole makomi.
Was looking at how to empower the boy child on the issues of mental health, education, their encounter with the environment and the society at the moment, considering the social media platforms available, and more importantly, to give them the motivation to face the society with the current challenges with courage, with discipline, self-motivation.
Tumeweza kuwa na fursa nzuri sana kuweza kuongea na vijana kati ya kuanzia miaka 10 kwenda juu, ambapo tunaweza kuongelesha mambo ya maisha, mambo ya masomo, mambo ya afya yao, afya ya mwili, mambo ya nidhamu na kadhalika. Imekuwa wazo letu sisi kama professionals katika hili eneo kuangazia mwana wa kiume. Hapo awali wasichana wameweza kupata nafasi mingi ya kuongeleshwa, kufadhiliwa, kupata mazoezi na kulindwa na jamii.
Kama jamii tunafurahi sana kwa sababu vijana wamekuwa na mwelekeo mbaya, lakini kuanzia leo tunajua tutakuwa na mabadiliko kwa maisha yao.
Tumekuwa na matatizo sana kwa hii area, especially kwa vijana. Vijana, they are dropping out of school because of betting. They want to start business when they are young, but these businesses involve use of drugs, selling of drugs, and they want to get rich very quickly.
Hii mkutano imeweza kutusaidia sana kwa maana tumeweza kujua, unajua boy child wengi wanaona ni kama bado hawako viewed katika society. Wao wanakuwa deep silently, wao wenyewe wana struggle na peer pressure, drug addicts, na wakijaribu ku open up unaona wanawa diminish.